Toa mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mnasikia mpaka Yesu amekasirika, anawauliza, enyi wazao wa nyoka. Kwa nini mmeitwa wazao wa nyoka? Kwa sababu mlizaliwa na kizazi kilicholaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi cha Adam na Hawa walipokula tunda walikuwa sasa ni uzao wa nyoka, hawakuwa tena uzao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unasikia neno linakuuliza, enyi wazao wa nyoka, utawezaje kutoa maneno mazuri kama wewe mwenyewe ni mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana mtu mbaya hutoa maneno mabaya ya ujazao moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wewe huwa unaniwazia mabaya, kama wewe huwa unanifikiria vibaya, hakuna siku utatoa maneno mazuri kunihusu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata nikawa ninatoa jambo zuri ndani yangu, hutaliona na hutaona ule uzuri, kwa sababu moyo wako umejaa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiposa unasikia unaulizwa, unawezaje kutoa maneno mazuri kama wewe mwenyewe ni mbaya? Umejaa ubaya ndani yako. Kwa hivyo mtu hutoa kile kilicho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi toa kile ambacho hakiko ndani yako. Na unaambiwa mtu mwema hutoa maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwema hutoa maneno ya kupendeza. Mtu mwema hutoa maneno ya kujenga moyo. Mtu mwema hutoa maneno ya kupatanisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani ya moyo wake amejaza mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wake amekubali kukaa na Roho wa Mungu ambaye anamuongoza kutenda mambo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kukaa na Roho wa Mungu ndani yako alafu unakuwa na kikwazo na mwingine kiasi cha kwamba hata huwezi msalimia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukuwa na Roho wa Mungu ndani yako, unatuambia umeokoka, unaomba mchana na usiku, lakini ukiangalia katika familia yako ni malumbano. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo unapokuwa katika Roho, kama vile mwanzo tulivyosikia kwamba ukiwa pamoja nami hutanena kinyume nami. Bwana Yesu asifiwe. Je, ugomvi? Yesu Kristo alikusudia ugomvi? Yesu Kristo alileta upatanisho mahali ambapo palikuwa na ugomvi. Sasa wewe uliookoka, unayegombanisha familia, wewe unatokana na nani? Je, uko pamoja na Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unaleta vurugu hata katika boma ambazo umezaliwa, boma ambazo umeolewa, unaleta vurugu, hakuna amani, hakuna upendo, na unasema wewe umeokoka. Je, uko pamoja na huyu Roho wa Mungu ama uko peke yako? Kwa sababu Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Je, uko pamoja na huyu Roho wa Mungu? Utajiuliza swali na utajaza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, endelea.
36. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kila neno litokalo kinywani mwako utatoa hesabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale maneno yote mabaya umekuwa ukitoa, ujue ya kwamba utatoa hesabu yake siku ya Kiyama. Jina la Bwana libarikiwe. Yale maneno yote mazuri umekuwa ukitoa, ujue ya kwamba utatoa hesabu yake siku ya Kiyama. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kutoa maneno mazuri. Tujifunze kutoa maneno mema. Tujifunze tukiona mahali hakuna upendo tupatanishe. Mahali ambapo kuna chuki tulete amani, ili ya kwamba tukatoe hesabu inayopendeza machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isije ikawa sahihi Mungu akisema anashuka mahali hapa, anaangaza nuru yake kwako, unatoroka. Kwa sababu ukiangalia maisha yako vile yalivyo, hakika hakuna jambo lolote umefanya la kumpendeza Mungu. Watu wanaweza kutoroka waulize, na huyu ndio dada fulani, huyu ndiye ndugu fulani aliyekuwa akisema ameokoka. Mungu sasa akiamua ashuke mahali hapa, tukiwa hapa tulivyo, aseme sasa naweka video ya kila mmoja, nidhihirishe matendo ya kila mmoja.
Wapendwa, hautakuwa rahisi kufungua macho. Utasema wacha nifunge macho, kama nikukufa nikufe hivyo nikiwa nimefunga macho, kwa sababu hungependa kuona yale ambayo ungeona. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tubadilike wapendwa, tumkubali Roho wa Mungu akae ndani yetu, atuelekeze na tuenende sawasawa na Roho wa Mungu. Kama tumejiita ni Wakristo, hebu tuende kulingana na Kristo anavyotaka tuenende. Tusijiongoze na miili yetu, tusijiongoze na mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa katika roho na mimi nikiwa katika roho, mpendwa, tutatembea njia moja. Lakini nikiwa katika roho na wewe uko katika kimwili, tutakuwa tukipingana na kushindana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko vitu viwili tofauti, ama watu wawili tofauti. Mmoja yuko kiroho na mmoja yuko kimwili. Sasa hatuwezi enda pamoja. Na ukijua kwamba hili jambo linatendeka kwa sababu ya Roho wa Mungu, hakutatokea pingamizi. Utaenenda tu venye Roho wa Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tukae katika Roho, tuenende katika Roho, tutende ya Roho, tuishi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Umeambiwa utatoa hesabu ya kila neno, kila neno one by one. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe maneno utakayotoa hesabu yake ni maneno ya aina gani? Ni maneno mazuri ama ni maneno mabaya? Hukumu yako, jiulize hukumu yako. Yesu akishuka sahihi atakuhukumu katika hali gani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Atakuhukumu kama mtu aliyekuwa anagombanisha watu, atakuhukumu kama mtu aliyekuwa anaroga wengine, atakuhukumu kama mchunganishi, atakuhukumu kama mtu aliyeleta watu pamoja, aliyefanya watu waliochukiana wakapendana. Jiulize na ujibu. Na kama umefanya kinyume, Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Rudi na atakusamehe. Umwambie Mungu ya kwamba Mungu, nimejua ya kwamba siko na roho wako, sitembei na roho wako, ninaomba nafasi ya pili, mimina roho wako ndani yangu ili kwamba aniongoze na anielekeze katika njia zako, nitambue mema na mabaya, ili ya kwamba nisije nikahukumiwa siku ya mwisho kwa sababu ya matendo yangu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Clara, endelea tumalize.
38. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Enda ruka hapo, ruka hapo, nenda 46 mpaka 50.
46. Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye. 47. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. 48. Akajibu akawaambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. 50. Kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Unasikia walipokuwa katika kusema na mkutano, mama yake na ndugu zake. Ni mama yake nani na ndugu zake nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni mama ya nani na ndugu za nani? Walikuwa nje wanataka kusemezana na yeye. Hatujui ni mama wa nani, tulikuwa tunaongelelea nani? Ni mama wa Yesu. Walikuwa nje na ndugu zake, walikuwa wanataka kusemezana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alikuwa anaendelea na nini? Alikuwa anaendelea na kazi ya Mungu. Nataka uangalie kutoka mwanzo venye tumekuwa tukisoma, ndiposa ujue kazi ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kazi ya Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa katika kiroho. Sasa huyu akaja kuinterrupt akimwambia ya kwamba tazama, mama yako na ndugu zako wanataka kusemezana nawe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamuuliza, mama yangu ni nani? Nao ndugu zangu ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe mama yako ni nani na ndugu yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akaendelea kumwambia aje? Tumesikia neno, msomaji amesoma vizuri. Alivyomuuliza mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani, Aliendelea kusema aje hapo mbele? Aliendelea kusema aje? Wakristo, watu wa Mungu, tumekuwa tunasikiza lakini hatusikizi. Mtihani ukija tunaanguka. Ndiposa nikawaambia Mungu akashuka hapa, atakuta mwingine yuko kanisani lakini hayuko, ni mwili uko hapo lakini akili mawazo iko. Na unaambiwa uabudu Mungu kwa roho na kweli. Remember the Sabbath and keep it holy. How are you keeping it holy wakati uko kwa kanisa na mawazo yako nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Wewe unaweka sabato takatifu na umekuja kwa nyumba ya Mungu umebeba mizigo. Oh, mtoto wangu sijui atakula nini. Oh, lunch sijui sina unga. Oh, sijui nilikuwa nataka kula nyama na sina pesa. Na uko katika nyumba ya Mungu. Badala mawazo yako, akili yako, kila kitu chako kiwe hapa ndani. Ukijua ya kwamba kunaye Mungu, nimekuja kutafuta uso wake, atanipatia vyote ambavyo ninahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Aliuliza aje, ndugu zangu ni kina nani? Mama yangu ni nani? Na akaendelea kusema aje? Hata mjanja angekuwa ameangalia akajua ni nini aliendelea kusema hapo mbele. Alisemaje? Clara wasomee tena. Tegeni sikio, Clara atawasomea tena.
49 Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifanya nini? Yesu alimnyoshea yule mtu kidole. Akamwambia, hawa ndio ndugu zangu na hawa ndio mama zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuonesha nini? Kuonesha ya kwamba wale aliokuwa pamoja nao, wale waliokuwa wanapenda vile alikuwa anafanya, wale walikuwa wanafanya venye Yesu Kristo alikuwa anafanya, hao ndio ndugu zake na hao ndio walikuwa mama yao. Yule alikuwa kando hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Hata malaika akashuka sahihi. Malaika wa kugawanya baraka akashuka sahihi. Usifikirie kwamba atapeleka kikapu kwa mwana Gospel of Peace mwenye hajaingia ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye yuko ndiye yuko. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anatenda mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yako na ndiye baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe hutendi mapenzi ya Mungu, kama wewe huenendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, basi wewe si wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Umesikia Yesu amesema vizuri, wale wanayofanya mapenzi ya baba yangu hao ndio ndugu zangu. Je, wewe ni ndugu yake Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mama yake Yesu? Mama uliye mahali hapa, wewe ni mamake Yesu? Matendo yako yanaashiria kuwa mamake Yesu. Mienendo yako inaashiria kuwa mamake Yesu. Wewe ndugu dada mpendwa uliye mahali hapa, je, matendo yako, mienendo, tabia zinaashiria kuwa ndugu wa Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu amesema, yule anayefanya mapenzi ya baba yangu, huyo ndiye ndugu yangu. Huyo anayefanya mapenzi ya baba yangu, huyo ndiye mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Je, uko hapa wewe unafanya mapenzi ya Mungu? Uko hapa unaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu? Unastahili kuitwa ndugu wa Yesu? Ni swali ujiulize na ujijibu, kwa sababu neno limekuwa wazi. Ufanye mti kuwa mwema na matunda yake yawe mema. Badilika ukuwe mzuri kama ulikuwa mbaya, ili uzae matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa unafanya mema, endelea kufanya zaidi ili matunda yako yaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Zaidi ya yote, tembea katika Roho wa Mungu na kubali kufanya kulingana na Roho wa Mungu. Usikubali kuongozwa na mwili, maana matunda ya mwili ni ubatili. Matunda ya mwili ni hukumu. Ukikubali kuongozwa na mwili, ujue hukumu iko juu yako, maana neno limetuambia kwamba kila neno Alitoalo kinywani mwanadamu liko na hesabu yake, utatoa hukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umezoea kutoa maneno mabaya, ujue hukumu yako inakungoja. Kama umezoea kutoa maneno mazuri, endelea kutoa mazuri zaidi. Na yule alikuwa anatoa mabaya abadilike. Yule alikuwa anaongozwa na mwili, saa ingine tunakaa katika ibada unasema huyu dada naye anatuchosha, si amalize tuende nyumbani. Umekuja masaa mawili kanisani na unataka kuondoka kwenda nyumbani. Unasahau ya kwamba Mungu amekupatia siku 6 nzima umefanya shughuli zako. Bosi akikuambia ufanye overtime kazini, unakubali, lakini masaa ya ibada yakiongezeka kidogo, mnaingia kuteta. Jiulize, wewe unaenenda katika roho ama unaenenda kulingana na haja za mwili wako? Bosi akikwambia uingie kazi hata Jumapili, utaacha ibada uingie kazi Jumapili. Na siku ile umepewa nafasi ya kuingia katika ibada ya Jumapili, bado unapimia Mungu masaa. Wakati Roho wa Mungu anafanya mambo yake hapa katikati, anaextendisha masaa, wewe unaona kana kwamba ni binadamu wanafanya vile. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tukijifunza kusoma matunda ya Roho na mapenzi ya Roho wa Mungu, hakika wapendwa, hatutakwaruzana. Tutakaa kwa amani na tutafanya makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sitaki kuwachosha, sitaki kuwa kikwazo kwenu. Yule ambaye nimemkwaza kwa hili neno si mimi, au hukumu Roho wa Mungu. Lakini ukichukua hili neno ulibebe kama lako, hakika mpendo utabarikiwa na utabadilika na maisha yako yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna dhambi isiyosamehewa. Ukisoma maandiko vizuri, unaambiwa dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, Mungu atazisafisha zitakuwa nyeupe kama sufu. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho ulifanya ambacho si cha haki, kama kuna kosa ambalo ulifanya, hata kama ni miaka 100 iliyopita, enda mtengeneze na yule mtu ili kwamba hukumu ikaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo ulifanyia mtu, kama ulitukana, kama ulimfanyia chochote, Mungu amekupatia nafasi, neno lake amelileta kwa wakati. Enda utengeneze na yule mtu. Hutakuwa mjinga kwenda kwa dada Petronila kumwambia Petronila, nilikukosea nikakufanyia hivi na hivi na hivi na hivi, naomba unisamee. Na wakati Petronila anakusamea kutoka ndani ya kilindi cha moyo wake, hakika lile kosa Mungu anaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Usipotengeneza na Petronila, hata ukienda kwa Mungu uombe msamaha, upige magoti yachubuke, hakuna kitu umefanya, kwa sababu huko katika roho. Roho wa Mungu anatendanga yale ambayo ni makusudi ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Mungu anataka ufanye yale ambayo amekusudia. Roho wa Mungu atakuambia kabisa, Regina, ulitukana Petronila ukamuita umbwa. Kwa hivyo unamwambia Petronila, nisamee, nilikuita umbwa. Nimejua ya kwamba nilikukosea, naomba unisamee. Unaambiwa utaje dhambi yako kwa jina. Na ukitengeneza na yule mtu, ndio sasa uende kupiga magoti kwa Mungu. Mungu atakusamee. Hata mwana mpotevu alianzia kwa baba yake, maana mwenye alikosea kwanza ni baba mzazi. Alipoomba msamaha kwa baba yake, hata mbingu zilifunguka na Mungu akamsamehe. Alisema, nimeomba msamaha mbele yako Baba na mbele ya mbingu. Kwa nini alianza na baba? Kwa sababu baba ndio alikuwa machoni pake na Mungu alikuwa katika mahali pasiri. Sasa tujifunze kwa hilo na tufanye mapenzi ya Mungu. Turudi kwa wenzetu, tukae katika ule upendo wa zamani, tukae katika upendo wa kwanza, hata watu wengine wapate kujua ya kwamba tumebadilika na tumekaa kwa amani, tumekaa kwa upendo. Watu wengine wakapate kuona kweli tumeokoka kwa sababu matendo yetu yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Matunda mazuri ni kuonyesha watu mambo mazuri, wakufuate, watake kufanya venye unafanya. Na matunda mabaya ni kufanya vitu vibaya na watu wanasema kama wokovu ni wa dada Regina, heri ukae nisiokoke milele, nikufe hivyo niende motoni. Bwana Yesu asifiwe. Usitake neno kama hilo litajwe juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame tunapoenda kuingia katika kuabudu. Tafakari, ita Roho wa Mungu, mwambie nimekupa nafasi, Roho wa Mungu.